Mkuu wa chuo cha New Mafinga and Allied Institute anawatangazia kozi ya uuguzi na ukunga kwa ngazi ya cheti na diploma na kozi ya ustawi wa jamii kwa ngazi ya cheti na diploma kwa muhula wa mwezi Machi na Septemba 2020 2021.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Nchini Kenya tunakutana na moja kati ya maproducer wakubwa sana ambao hawaishiwagi mambo ya kufanya, lakini pia haishiwagi maneno ya kuongea. Hasa producer Magix Enga ameweza kuibuka tena na tuhuma za kuvunjika uhusiano wake wa kimapenzi wa yeye na aliyekuwa mpenzi wake na kumtaja mkali kutokea nchini Tanzania maarufu kama Marioo, na amesema kuwa amehusika katika hilo sakata na ndiye mmoja kati ya watu ambao amesababisha yeye na mahusiano yake yaweze kuvunjika, na akasema na kumtaka aweze kumfuata nchini Kenya Marioo na waende wakazungumze kabla hajaweka wazi message ambazo zilikuwa zinawahusisha yeye pamoja na mpenzi wake wakiwa na chat. Sasa Magix Enga ameweza kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba "I'm sorry to say I just broke up with my girlfriend because of this man." Akamtagi Marioo akasema, "For your information, I was one answering your last message. My girl account had only," akaandika 1,000 followers, bado na bado jamaa anatuma message lying to my girlfriend. I'm gonna cut your small dick of blah. Akasema "Careful and you better come here before I post your all screenshot." Hiyo ilikuwa ni kwamba anamwambia Marioo kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamesababisha mahusiano yao kuweza kuvunjika, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao amemfanya Magix Enga aweze kuachana na mpenzi wake. Sasa ameweza kumtahadharisha kwamba aweze kufika nchini Kenya na waende wakazungumze kabla Magix Enga hajaweza kuposti zile screenshot ama zile message ambazo alikuwa anatumiana yeye Marioo pamoja na mpenzi wake, lakini pia akamwambia message ya mwisho ambayo Marioo aliweza kuipata ni ilikuwa imetoka kwa Magix Enga. Hatujajua ni message ya namna gani, lakini hatujajua kama kuna ukweli ndani yake ama kuna nini, lakini Magix Enga ana ukweli wote, lakini pia tuendelee kusubiria kwamba ni kweli Marioo ataenda nchini Kenya kwenda kufuatilia hili sakata ama itakuwaje. Cha msingi ni kuendelea kufuatilia Alama Online TV ili uweze kupata update nyingi sana, lakini pia kujua kiundani zaidi hii story ambayo inamhusu Magix Enga pamoja na Marioo. Lakini ukumbuke tu ya kwamba Magix Enga ni moja kati ya watu ambao aliweza kumshtaki hata moja kati ya wasanii wakubwa sana duniani ambaye anafahamika kama Tekashi 69 kwa kuweza kusample ama kukopi biti lake. Lakini pia tumeona wasanii wengi wakubwa nchini Tanzania waliweza kuhusishwa na hili sakata, lakini sasa kwa saizi limeweza kumdondokea Marioo. Je, kuna ukweli ndani yake ama kuna kitu gani? Kwa hiyo cha msingi ni kuendelea kufuatilia Alama Online TV uweze kupata ma update mengi, lakini pia vitu vingi sana kutokea kwa Magix Enga na watu wengine wengi sana kutokea ulimwenguni na nchini Tanzania. Asante kwa kuwa nasi kwa kipindi chote, endelea kuwa nasi uweze kupata update nyingi sana. Cha msingi ni uendelee kutufuatia kwenye mitandao ya kijamii kule Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia kama Online TV, Alama Online TV. Unatupata vizuri kabisa na utapata update nyingi sana kutokea Alama Online TV.